Kama utakuwa unafuatilia kwenye mitandao utakuwa umeona tofauti hasa kwenye akaunti ya mtoto wa Hamisa Mobetto wa kiume, na mzungumzia Dylan. Na hii ni baada ya kubadilisha jina kutoka jina ambalo lilikuwa mwanzoni na kuweka jina la sasa hivi ambalo linasomeka kama Dylan Mobetto. Yaani ule ubini wa mtoto ambao tungetegemea labda angeandikwa Dylan Platnumz ama Dylan Nasibu Abduli ama Dylan Diamond Platnumz, imebadilishwa na kuwa Dylan Mobetto, kitu ambacho kimeendelea kuacha maswali ya kuhusu nini kinaendelea juu ya baba mtoto wa msanii Hamisa Mobetto. Sasa hiyo nimekuambia kwa sababu ukiangalia akaunti ya Instagram ya mtoto wake wa kike Hamisa Mobetto haijapewa ubini wa mama, imeachwa na ubini ule ule wa baba ambapo imeandikwa Fantasy Francis. Sasa tunafahamu ya kwamba baba yake ni Majizo, na ukiachilia mbali hata juzi kati ambayo Fantasy akiwa anatimiza miaka mingine katika kusherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa, baba yake alimposti na mama yake pia alimposti, kitu ambacho ni tofauti kwa Dylan. Na mara zote ambazo tumejaribu kumuuliza Hamisa kuhusiana na hilo, amekuwa akipangua na kutokutolea ufafanuzi wowote, yani akitamani anakuwa hayuko comfortable kuliongelea, yani kuhusu baba mtoto wake, na akaeleza wazi kama itatokea baba mtoto atataka kuna nini mtoto hivyo, lakini kama itakuwa ni tofauti basi mtoto wake abaki vile vile, haina neno. Sasa muda huu niko na mama aliyemzaa Hamisa Mobetto ambaye pia hawa watoto wawili ni wajukuu zake. Mara zote tumemshuhudia mama Mobetto alikuwa akimtetea mwanae endapo watu wanainua maneno na kumshambulia. Hivi sasa hiyo haipo. Lakini hili la kubadilisha mtoto wake ubini nalo alikuwa na lipi la kuzungumza? Kwa muda huu hapa niko naye kwenye simu Mama Hamisa. Je, swala la yeye kujitoa kwenye mitandao isiyo kama ilivyokuwa zamani, haswa pale ambapo alipokuwa akimtetea mwanae Hamisa, mbona ameliacha ama hakuna jambo jingine lilikuwa likimwathiri kwenye mitandao? Na ishu ya mtoto imekaa vipi?
Niliamua tu mwenyewe kupunguza vitu vingi. Mi nadhani pia umri unaenda, kwa hiyo vitu vingi navipunguza.
Okay.
Ya mitandao na posti vitu vya muhimu kama labda mambo ya biashara basi, lakini vitu vingi nimeona kama mambo mengi yanatokea sana kutokana na mitandao, kwa hiyo nikajaribu kupunguza mwanangu.
Safi. Ilikuwa inaathiri vyovyote kwenye mambo yako ya kazi nini, ama baadaye uliona watu walikuwa wanakulaumu?
No, haijaniathiri. Mi nadhani pia tuna utu uzima pia. Utu uzima ukiingia vitu vingi unaviacha.
Kwa sababu zamani ulikuwaga unamtetea sana Hamisa, labda watu wakimsema wewe mwenyewe unakuja front unatetea na nini.
Mwanangu nitamtetea mpaka siku ya pumzi yangu ya mwisho, lakini mimi sioni kama kuna haja ya kujibizana na watu kwenye mitandao sana, haina faida yoyote.
Ndio. Jambo jingine ambalo nimeliona nikasema labda watu litawaumiza kichwa, labda wewe kama utakuwa unajua, ni kwenye mmoja wa wajukuu wako yule Dylan, kwenye Instagram yake pale imebadilishwa jina na likaandikwa Dylan Mobetto. Yaani kama kachukua ubini wa mama yake. Ile pia imewaacha watu maswali, kwa nini isingekuwa kama dada yake, mbona dada yake kaandikwa jina lake na baba yake?
Hilo swali anatakiwa ajibu Hamisa. Hilo swali kwanza nilikuwa sijaona by the way, labda naingia na comment natoka, sija concentrate hiyo, lakini pia mi nadhani hilo ni swali zuri vido mwanangu kumuuliza Hamisa dada.
Okay, sawa. Lakini hamna shida yoyote kutumia hivyo, na wewe unaona ni sawa tu kwa upande wako.
Sisi wakati tunawazaa sidhani kama ndio kuna Insta jamani. Kwa hivyo vitu mi naona ni vya kawaida.
Okay. Na uzuri mmoja haijabadilishwa labda kwenye
Mama atajibu hiyo kwa ufasaha zaidi, au wazungu wanasema time will tell.
na uzuri haijabadilishwa kwenye vyeti, ile imebadilishwa tu pale pale Instagram.